Hii ni taarifa maalum.
Viongozi wa nchi zenye uchumi mkubwa zaidi duniani G20 wamekutana mjini Rio de Janeiro, Brazil wiki hii kujadili changamoto kubwa zinazoikabili dunia. Mjadala mkuu umejikita katika kuhakikisha kuwepo kwa usawa wa kijamii, mageuzi ya utawala wa dunia na nishati safi. G20 iliyoanzishwa mwaka 1999 ni kikundi cha nchi 20 zenye uchumi mkubwa zaidi duniani. Jukwaa hili linafanya kazi ili kushughulikia masuala makubwa yanayohusiana na uchumi wa dunia kama vile utulivu wa kifedha wa kimataifa, kupunguza mabadiliko ya hali ya hewa na maendeleo endelevu kupitia mikutano ya kila mwaka ya viongozi wa nchi. G20 ambayo ilianzishwa mwaka 1999 kufuatia misukosuko kadhaa ya kiuchumi ina wanachama wafuatao: Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, Ufaransa, Ujerumani, India, Indonesia, Italia, Japan, Jamhuri ya Korea, Mexico, Urusi, Saudi Arabia, Afrika Kusini, Uturuki, Uingereza, Marekani, Umoja wa Afrika na Umoja wa Ulaya. Nchi huru za G20 bila kuzingatia wanachama wake wa kimataifa kama vile Umoja wa Afrika na Umoja wa Ulaya zinachangia takribani asilimia 85 ya pato la taifa duniani, asilimia 75 ya biashara ya kimataifa, asilimia 56 ya idadi ya watu duniani na asilimia 60 ya eneo la dunia. Ikijumuisha AU na AU, G20 inajumuisha asilimia 78.9 ya idadi ya watu duniani na asilimia 83.9 ya uzalishaji wa gesi chafuzi za carbon dioxide kutokana na matumizi makubwa ya nishati ya mafuta. Mikutano iliyopita ya G20 ilijadili janga la COVID-19, mgogoro wa kifedha wa 2008, mpango wa nyuklia wa Iran na vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria. Katika mkutano huo wa Rio de Janeiro, Rais Samia Suluhu Hassan ambaye aliwasili kwa mkutano huo Novemba 16 alihimiza mataifa tajiri duniani yafanye mageuzi ya kiutawala ya kimataifa ili kuleta ushirikishi wenye haki utakaosaidia kuondoa umaskini.
Thank you, President Lula, and I thank you for the invitation. And I thank the government of Brazil for the exceptional hospitality. As some speakers around the table indicated, that today we find ourselves in a world of plenty, in a world where some parts of the world still faces poverty, starvation, disease, malnutrition, and underproductivity. A world wherein most youthful population face challenges compounded by crisis and global policies that increase food insecurity. A world of stifled competitiveness that limit access to markets and much needed technology. A world where many still awaits globalization promise of prosperity to be met, while remaining optimistic that global governance reforms will lead to both fairer representation and access to the resources needed to eradicate poverty.
Aidha alisema ni muhimu mataifa ya G20 yatoe upendeleo maalum kwa taasisi za kifedha za Afrika ikiwemo Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB. Aidha, Rais Samia alisema ni muhimu mataifa ya Afrika yapewe unafuu wa madeni na kuwepo na mfumo rafiki utakaoshughulikia mikopo yenye masharti nafuu na misaada zaidi. Alisema dunia imebadilika kwa kupiga hatua, lakini bado Afrika inakabiliwa na changamoto ikiwemo njaa, kiwango cha umaskini kuendelea kuongezeka, magonjwa, lishe duni na uzalishaji usiotoshelevu. Rais Samia alisema Waafrika wanakabiliwa na changamoto na migogoro ya kisera ya kimataifa zinazoongeza uhaba wa chakula, kutoleta ushindani ulio sawa na kupunguza upatikanaji wa masoko. Rais Samia alisema Tanzania inaamini katika dunia yenye usawa na haki na kuwa pamoja na vikwazo vilivyopo katika mataifa ya Afrika, Tanzania imefanikiwa kufanya mageuzi makubwa ya sera za uwekezaji na kuleta mapinduzi kwenye sekta ya kilimo na mifumo ya chakula. Alisema asilimia 61.5 ya nguvu kazi inategemea kilimo Na kwa serikali imeweka nguvu kuinua sekta hiyo ambayo sasa inakuwa kwa asilimia 4.2 na kuleta utoshelevu wa chakula kwa asilimia 128, huku pia ikipunguza kiwango cha umaskini kwa asilimia 26.4 ilipofika mwaka 2023.